Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada hapa tuko Mlalani Msambweni, na nimesimama hapa natoka zangu Tanzania nikirudi zangu Mombasa kwa minajili ya kuja kumfikishia amana Ustadh Juma, amana ambayo imetoka kwa sister wetu wa kutoka Switzerland ambaye alinitumia shilingi 105,000. Pesa kama hii akanitaka niipeleke kwa mradi wa choo cha madrasa. Hapo awali tulituma video ambayo ilitoka kwa ndugu yetu Ustadh Juma akituomba ya kwamba tuchangishe ili tuweze kukamilisha choo cha madrasa, choo ambacho alhamdulillah wazazi wa madrasa ya Shamsia inayosimamiwa na Ustadh Juma, ambacho alhamdulillah wazazi waliweza kuchangisha na wakaweza kukijenga choo kama hiko, lakini kikafikia katikati, yani wakakwama, wakawa hawana tena pesa, ndipo wakatuomba sisi tuwachangishie ili tuweze kukamilisha choo kama hiko. Na Madrasa Shamsia ni madrasa ambayo tuliijenga sisi baada ya muda mrefu, watoto walikuwa wakisoma katika nyumba ya udongo kama utakavyokuiona hiyo hapo. Alhamdulillah, mzee wetu mwenye baba akanitaka mimi niende katika kijiji kama kile. Kijiji chaitwaje?
Mwaleni.
Mwaleni. Mwaleni akanitaka niende pale, na alhamdulillah nikaitembelea hiyo madrasa ya udongo na tukaona kuwa watoto wanapata taabu sana, na tukawaomba nyinyi ndugu zangu watazamaji wapendwa, ili muweze kuchangisha ili tuweze kujenga madrasa mpya, na alhamdulillah tukaweza kujenga madrasa mpya, lakini tukaghafilika kuwajengea choo kwa vile kuwa wanafunzi na walimu walikuwa wakitumia choo cha msikiti. Kwa bahati mbaya choo cha msikiti kikajaa, wakawa hawana mahali pa kuingia chooni. Idara inayohusika na mambo ya mazingira ikaifunga madrasa, wakasema haiwezekani musomeshe hali ya kuwa nyinyi hamuna choo, na hivi sasa ni miezi 2 yenda watoto wamekosa masomo. Lakini alhamdulillah, baada ya kuirusha ile video ya ndugu yetu sister wetu wa kutoka Switzerland akatutumia shilingi 105,000, na inshallah pesa kama hiyo tutaweza kukikamilisha choo kama hiko, na kitakachokubakia inshallah tutakiingiza katika mahitajio ya msikiti, kwa sababu msikiti nao una mahitajio mengi kama tulivyotangulia kusema katika video iliyotangulia. Msikiti wa vuja, hauna ceiling, hauna carpet, hauna rangi. Kwa hivyo kitakachokubakia ni kidogo, labda shilingi 10,000, 15,000, ikiwa ni 20. Maspika hawana mic. Inshallah nitakapokwenda kukifungua choo baada ya kukamilika inshallah, hivi sasa sitaweza kufika kwa sababu nakimbilia Mombasa, na kwa vile safari ilikuwa ni mrefu kiasi. Inshallah choo kitakapokamilika, nitakapokwenda kukifungua, tutawaonesha msikiti hali yake vile ulivyo, na nina imani tutashirikiana pamoja na tuweze kutengeza msikiti kama namna tulivyoweza kuijenga madrasa.
Tunashukuru kwa kile ambacho kwamba tumepewa ndugu yetu Abu Shuraim, na tutaweza kukamilisha choo na kile ambacho kwamba kitabakia tutakiingiza katika msikiti, kwa sababu msikiti uko na mahitaji mengi ambayo kwamba hayana. Kwa hivyo tunashukuru kwa amana tumepewa, na insha Allah taala tutaweza kukamilisha choo na wanafunzi wataanza kurudi madrasa baada ya choo kuisha, ili waweze kurudi kusoma elimu yao insha Allah taala. Na tunamshukuru ndugu yetu sana kwa sababu kila kitu kinaenda na wakati, na alhamdulillah ametuendea mbio mpaka ametupatia amana kama hiyo. Kwa hivyo tunashukuru sana insha Allah taala.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.